Kabisa.
Wanakufahamu kama nani?
Mimi nafahamika kama Malaika wa Simba, lakini sasa na ujio mpya najiita Malaika Sowaaah.
Unaionaje Simba Day ya leo?
Simba Day ya leo ni Simba Day ambayo ya kihistoria. Toka Simba Day tuanze kufanya Simba Day, haijawahi kuwa Simba Day bora kama Simba Day ya hii ya tarehe ambayo rasmi ya leo Jumatano, ambayo ni tarehe 10, imekuwa ni tarehe ya kihistoria, na mwaka 2025 Simba Day tunaandika historia. Historia hii ya Simba Day ndio tunaenda kuandika historia ya msimu mpya wa 25 kwenda 26.
Ni kitu gani ambacho kinatofautisha Simba Day ya leo na Simba Day ambazo ziliwahi kutokea kabla?
Cha kwanza unaona kwamba Simba Day hii namna ipi kwamba mashabiki wengi walivyofurika kwa kasi zaidi, lakini kila mshabiki anatabasamu la mara kutosha. Kila mshabiki amevaa jezi ambayo ya kuskani. Sawa, amevaa jezi ya kuskani. Ni miongoni mwa jezi bora sana barani Afrika. Toka Afrika izaliwa katika sayari ya soka, haijawahi kutokea jezi bora ni kama jezi ya mnyama Simba Sports Club ambaye ni tajiri mkuu, hatunamfahamu, hatunaita Diadora, ambao kiskani unaipata kule Diadora.
Tunaona Simba Sports Club wamesajili wachezaji mbalimbali. Ni mchezaji yupi ambaye wewe unamkubali zaidi?
Mchezaji wa kwanza na ndio maana nikajiita Malaika Sowaaah. Huyo ni Sowaaah, miongoni mwa wafungaji bora barani Afrika. Ni wa kwanza ni Sowaaah. Ameingia msimu wa mwaka jana Sowaaah amecheza mechi 17. Ndani ya mechi 17 amefunga magoli 15. Toka mpira nchi uzaliwe, nchi toka mpira uzaliwe, hakuna forward yoyote yule ambaye ashaandika historia kubwa kama Sowaaah.
Kwa hiyo tutegemee nini kwa Simba Sports Club kwa msimu huu mpya?
Hii tunaita Black Simba, kwamba ni simba mweusi, maana yake ni Sowaaah. Sowaaah siku zote hajawahi kumwacha msalama, na kunguru mweusi ni miongoni mwa ndege ambao wenye akili na wajanja, lakini pia ni maarifa makubwa sana dhidi ya kunguru mweusi. Tunajiita Malaika Sowaaah, tunajiita Sowaaah. Simba hii baada ya mechi mbili tunaiomba kabisa, sawa, TFF watubadilishie Simba waihamishe kutoka nchi waipeleke kule Morocco au kule Misri.
Tunaona watu wachezaji wa Simba sana, yani tunaona mashabiki wengi sana wamehudhuria hapa ili kushuhudia wachezaji ambao wamesajiliwa. Je, wewe kama shabiki wa Simba unategemea ni mechi ipi ambayo umeisubiria kwa hamu? Najua kuna mechi nyingi ambazo mtacheza. Ni mechi ipi ambayo umeisubiria kwa hamu?
Mechi pekee ambayo naisubiria kwa hamu zaidi leo, tumekuja kufurahi wana Simba Sports Club. Leo sio siku ya mechi, na ndio maana tukasema Simba Day au Sowaaah Simba Day. Sawa, mechi ambayo tunaisubiria ni tarehe 16. Hiyo tarehe 16 ndio tunaenda kuhakikisha kuwaambia kwamba wana Simba, huu ni msimu wa tabasamu. Huu ni msimu wa Simba. Kila mwana Simba utamuona ananawiri. Ukimwona mwana Simba amekuwa mwili wake ni mdhaifu, huyu atakuwa na chembe chembe na nyuma mwiko.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Da, neno moja sio moja, kisema moja nakosea. Sawa, neno yangu moja tu kwa mashabiki wa Simba, tujiandae tarehe 16, sawa, kwenda kumpakata mke wetu.
Kauli mbiu yenu inasemaje?
Kauli mbiu yetu, sawa, hamna karanga hapo? Hapa hamna karanga.
Karanga. Tuambie kauli mbiu ya Simba.
Kauli mbiu ya Simba ya kuelekea tarehe 16, tunatafuna karanga mbichi, lakini tunachukua mkongo, tunajipaka, tunasubiria yule ambaye anataka kichwa tuweze kumpatia.
Umetisha sana.
Tumejiachia na kichwa.
Au sio?